Ndugu mtangazaji, nimepata taarifa kuhusu maafa ambayo yametokana na mvua nyingi kunyesha yenye upepo iliyoambatana na mvua ya mawe. Na kwa kweli wananchi wengi na wakazi wengi wa Magena B tumeona hawana sehemu ya kuishi kutokana na nyumba zao kubomolewa, na wengi hata wanafunzi leo hawakwenda shuleni kutokana na uharibifu wa madaftari, nguo. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha, lakini wito wangu ni serikali sasa iweze kuona namna gani inaweza kuwasaidia hawa wananchi ili waweze kupata makazi, lakini pia kuwezesha wale ambao walipata uharibifu ili maisha yaweze kuendelea. Naona kuna uharibifu mwingi umetokea kwenye mazao, na kwa hivyo ili wasije wakapata maafa ya njaa, basi at least serikali iweze kufanya jambo kuwawezesha hao wananchi hata mbegu ili waweze kupanda tena na maisha yaweze kuendelea.
Asante. Kwa majina naitwa Betha Mgogo, ni mwenyekiti wa mtaa Magena Center. Hii mvua ya jana kwa kweli ilikuja mvua kubwa, ilikuwa na upepo mkali pamoja na mawe. Imeweza kuathiri sana mitaa yote. Japokuwa yani hata kwangu nyumbani bado nimeathirika, nyumba iliyezuriwa, watoto walikuwa hawamo ndani, lakini hata leo hawajaenda shule. Uniform zote zilihama na upepo zikaondoka. Kwa hiyo bado tunazitafuta. Madaftari yamelowana, leo watoto hata hawajaenda shule. Baadaye na kuna mji jirani na wenyewe umepigwa sana, umepigwa na mti, nyumba imebomoka, vyote vilivyokuwemo vimeishia mle. Lakini tuko kwenye jitihada ya kuondoa ondoa, tuone tutakavyoviokoa. Mpaka sasa hivi mtaani kwangu kuna watu 14, kuna kaya 14 zilizopata madhara, ambayo madhara ya makubwa sana ilikuwa miji mitano. Mingine ni madhara yapo lakini sio makubwa sana, lakini na yenyewe bado wamepata madhara, wameharibika miti, migomba na nyumba.
Jina, karibu.
Asante. Naitwa Gaspar Chacha, ni afisa mtendaji wa kata ya Nkende. Hapa tulipo ni eneo la Magena, mtaa wa Magena shuleni, na hapa ni shuleni, shule ya msingi Magena. Jana usiku wa kuamkia leo tulipata taarifa ya upepo mkali uliosababisha maafa ya mabati ya nyumba kuezuliwa na miti kung'oka, kuharibu nyumba mbalimbali za wananchi na taasisi. Hapa tulipo kuna kituo cha afya hapa, nyumba ya mashine ya kuzalishia maji imebomoka kabisa, imetoka, imezuliwa. Lakini pia kuna shule binafsi ya St. Luka, ofisi ya mkuu wa shule imezuliwa. Tuna shule yetu ya Nyamwino, ofisi ya mkuu wa shule pamoja majengo mawili matatu ya madarasa, vyumba vitatu vya madarasa vimezuliwa. Kwa hiyo maafa yamekuwa makubwa kidogo ukanda huu wote wa mitaa ya Magena mpaka mtaa wa Kirumi kule ambapo shule ya msingi Nyamwino ipo, kuelekea mtaa wa Kumturu na Kogesenda, pia matukio yamekuwa makubwa. Hapa tulipo tunazidi kufuatilia takwimu halisi ikoje, lakini tumepata kwa mfano mtaa wa Magena tu.
Serikali tunaiomba kama inaweza kuwa na msaada tusaidie, ili angalau hata mimi wanafunzi vitu vyao vyote kama madaftari yalinyeshewa, kwa hiyo hawakwenda hata shule, ambao ni wa sekondari wako kama watatu na wa msingi watatu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.